Kata ya Ihanga, kijiji cha Mgala, ndiko alipokuwa akiishi bibi huyu kikongwe kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Na mimi hatukuonana naye na Mwamponzi au aseme mimi ni mweusi. Niliona amekamata hadithi yangu.
Anasema baada ya kuugua alilazimika kwenda jijini Dodoma kupatiwa matibabu kwa muda mrefu kidogo, na alipokuwa huko alipewa taarifa za eneo lake kuvamiwa.
Mwenzangu mkubwa aliyetangulia kwa bwana yangu ndio aliishi hapa. Mpaka kaburi lipo hapo hapo mpaka leo. Ninaomba serikali kwenye halisi yangu inisaidie irudishie.
Mama huyu ni mmoja wa watoto wa Agnes Lugala, anaitwa Mbilisira Mhenga, anaeleza anachokifahamu kuhusu ardhi inayogombaniwa.
Mponzi ni wa Lupembe. Ilikuwaje Mponzi aingie kuchukua ile ardhi? Mimi Mponzi simjui. Tunaomba serikali itusaidie, mzee abakie na ardhi yake.
Kutoka hapa nimemtafuta mzee Mponzi anayelalamikiwa. Hata nilipomuuliza je, anafahamu nini juu ya ardhi inayolalamikiwa, kana kwamba hakuna anachokijua na wala hana kesi na mama huyo, huku baadhi ya kauli zake zikiwa si za kuridhisha.
Kabisa. Tafadhali nikwambie, mimi hapa nilipo bado miaka 2 kuwa na miaka 80, sio mtoto wa kuchezea. Niliongea nayo takataka wa nini mimi wakati amenifikisha mahakamani.
Mama Lugala Agnes.
I don't deal, mimi siwezi kufanya, I don't double deal, siwezi kuongea na yeye wakati amenipeleka mahakamani. Tungekuwa na mazungumzo gani tena mengine mazuri wakati amenipeleka baraza la kata na baadaye amenipeleka huko kwingine.
Serikali ya kijiji imetolea ufafanuzi kupitia mwenyekiti wake mpya aliyechaguliwa hivi karibuni. Amesema kwamba uongozi uliopita ulikiuka taratibu za ugawaji wa maeneo baada ya kugawa maeneo hayo yaliyokuwa yameachwa kwa muda pasi kuendelezwa.
Huo wakati wanakaa na kujadili kwamba tujadili kupitia ardhi kwa kikao hicho mimi sikuwepo, hamna, ila naelewa kwamba kuna mtasa ambaye feki kama ya wanafunzi wakiwa kama serikali ya kijiji. Hata mimi mwenyewe ninavyoongea kama mwenyekiti, muda mwingine napata shida namna kutatua migogoro kama hiyo, lakini kwa asilimia kama 45 au 60 hivi naweza kuzungumza kwamba hebu kaeni chini mkubaliane, masuala yaishe.
Hii migogoro ya ardhi ilisababishwa na uongozi uliopita, wa awamu iliyopita, kwa sababu watu walikuwa wanagawa ardhi kiholela, na hasa serikali za nini za vijiji, na walikuwa hawajui umuhimu wa nini wa ardhi. Lakini tumejaribu kuwahamasisha watu, kwa sasa wanatambua umuhimu wa nini wa ardhi.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.